Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi alipokea imamu wengi sana, akiwa Imam Suyuti, anasema shirarukum uzabukum, wenye kuletea matatizo mitaani humu, uzabukum ni wale wajane wenu wasiokuwa na wake. Hapo nacheka kidogo. Humu ndani wanaotuletea usumbufu wangapi? Shirarukum uzabukum, wanaotuletea matatizo ni wale wasiokuwa na wake. Hii hadithi moja katika mafundisho yake ni kwamba hata kama unataka kusafiri na mtu muulize mzee, ushaoa? Utapinduka huko. Sio unatoka toka naye tu. Watu wa tarika wanatuambia khudhir rafika kabla tariki, chunguza rafiki kabla hujasafiri, uondoke na nani? Basi wa kwanza awe na sifa, ana mke mmoja au wawili au watatu au wanne, ndio usafiri naye, hapo mambo super. Lakini unaondoka na mtu chuku chuku ana mke, hapo amfiki. Hata ukitaka kufanya biashara hapo sokoni, si unauza nazi, mnataka kuchanga mtaji ili muuze nazi zenu, mwambie vipi mzee, tutachanga. Mwenzangu una watoto na mke huko nyumbani? Sina, achana naye, biashara itadoda. Mmenielewa sijui? Sio maneno ya kidarueshi, na nukuu maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Na ndio siri tumeletewa hichi kitabu hiki tusome, ili kama anavyokiita mwenyewe hudan lilmuttaqin, ni mwongozo wetu tunaotaka kufikia katika daraja ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atuongoze. Ndio Mungu anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie, sio msizini, msikurubie kabisa. Yani usifikirie mambo ya zina, usifikirie, usipange, kila kikurubishi cha zina kikimbie. Basi hata kama unanunua kanzu yako ili uonekane mtaani uko ngai ngai, usifanye hivyo. Sawa. Simu, kama nanunua simu mtama kwa watoto, kuna watu wananunua simu zao mtama kwa, haitakiwi hiyo simu, umekurubia zina. Nunua simu, chombo cha mawasiliano, upate kutuandikia message. Magari yenu mazuri kwa ajili ya nini? Makoti yenu na suti zenu nzuri kwa ajili ya nini? Wala takrabu zina. Anzia huko, fikiria huko mbali, usifikirie pale katika jambo lile. Fikiria Mungu amekataza kuikurubia zina. Innahu kana fahishatan, hakika hiyo zina haikuwa chakuwa ni uchafu, wasaa sabila, na njia mbaya ya kuifuata.